Abdulrahman Kinana amesema wakulima wa zao la kahawa mkoani Kagera hawapaswi kuendelea kunyanyaswa kwa kodi nyingi za zao hilo na kuzuiwa kuliuza nje ya nchi kwa kisingizio cha magendo. Kinana ametoa kauli hiyo mapema leo katika ziara yake ya kumwombea kura Dr. John Magufuli anayeomba ridhaa ya kuiongoza Tanzania katika awamu ya tano. Projestus Binamungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya pili ya safari ya kutoa nasaha za mwisho kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na kumwombea kura Dr. John Magufuli kupewa ridhaa ya kuiongoza Tanzania kwa awamu ijayo imemfikisha katibu mkuu wa CCM kata ya Nyakabanga katika wilaya ya Karagwe. Wakulima wa zao la kahawa mkoani Kagera kuzuiwa kuuza zao hilo nje ya nchi ndicho kilichokuwa kilio chake, akiitaka serikali ijayo kutazama upya namna ya kubadili utaratibu unaotumika kwa sasa.
Kama bei nzuri ni Rwanda, tutapeleka Rwanda. Kama bei nzuri Uganda, pelekeni Uganda. Hawa wanaozuia, wewe subirini Magufuli akiapishwa, kila kitu kitafunguliwa. Kama watu wanataka kahawa yao inunuliwe, kama mnataka wananchi wauzie kahawa yao, waulizeni bei gani Uganda. Kama ni shilingi 3,000, lipeni 3,000. Mkilipa 2,000, waacheni wapeleke hata kwa shetani wakauze. Mbona watu wanauza nyanya nchi jirani? Kuna nyanya ya magendo.
Wilayani Biharamulo, kero yake ilikuwa ni askari wanyamapori waliopewa dhamana ya kulinda hifadhi za misitu ya taifa wanyanyasa wakazi wanaoishi kando na misitu hiyo.
Wananchi wa nchi ya Tanzania, mifugo ya Tanzania, lakini hao jamaa walioko kwenye hifadhi wamejigeuza miungu watu, wanataka kuabudiwa. Wakati mwingine hata mifugo yako ikikaa pembeni, wao wanaiswaga kupeleka ndani ili wapate sababu ya kupata fedha. Kweli si kweli? Ndivyo wanavyofanya au hawafanyi hivyo? Wanafanya, ndio. Tatizo lenu la pili, nalijua mna tatizo kubwa la maji hapa, kweli si kweli? Mna mradi wa maji hapo.
Wilayani Ngara, Kinana akaimiza jamii kufikiri kwa kina kabla ya kushiriki kupiga kura juu ya yule wanayetaka kumchagua.
Muhimu kuliko yote, unapiga kura ili matatizo yatatuliwe, ili maendeleo yaje, ili shida ziondoke. Na shida haziwezi kuondoka kwa siku moja, wiki moja, mwezi mmoja, wala mwaka mmoja. Kweli si kweli? Hata mwenye uwezo wa kuondoa.